A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya salam pamoja na shukrani, ndugu zangu wasikilizaji wa chaneli hii pamoja na kipindi hichi pendwa ambacho kimekuwa kikipendwa na watu wengi na wanatamani kila mmoja kila siku ahakikishe anapata kitu kipya ili apate kujifunza jambo jipya. Biidhnillahi lkarim, leo katika mapya yetu ya siku ya leo ambayo ni sawa na siku ya Alhamis, insha Allah tunakwenda kujifunza jina la Almutakabbir. Leo siku ya Alhamis ni sawa na tarehe 2 ya mwezi wa 5 mwaka 1924. Tunakwenda kujifunza Almutakabbir. Hii Almutakabbir ni jina kubwa kabisa miongoni mwa majina mazito ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Almutakabbir ni moja kati ya majina 99 yaliyopo katika mrorongo wa majina ya Mungu 99. Lakini hii pia Almutakabbir ipo katika aya ile ile ambayo tumekuwa tukiisoma mara kwa mara tangu tumeanza. Pia inapatikana katika aya hiyo ambayo sio aya nyingine bali ni ile inayosema huwallahu alladhi la ilaha illa hu Almalik, jina la kwanza, Alquddus, jina la pili, Assalam, jina la tatu, Almu'min, jina la nne, Almuhaimin, jina la tano, Alaziz, jina la sita, Aljabbar, jina la saba, Almutakabbir, jina la nane. Kisha Mungu akamalizia kwa kusema subhanallahi amma yushrikun, ametakasika Mwenyezi Mungu na yale ambayo wanayomshirikisha nayo. Kwa hiyo leo tunakwenda kulimalizia jina la mwisho linalotokana na aya hii katika Suratul Hashri. Jina la mwisho tunakwenda kulimalizia leo la Almutakabbir. Baada ya hapo tutaendelea na majina mengine tena ambapo yenyewe yatapatikana katika aya tofauti tofauti zingine. Sasa insha Allah biidhnillahi alkarim, hii Almutakabbir hesabu zake ni 662, ikiwa na maana tunaanza kujumlisha kuanzia mutakabbir, yani mim ni sawasawa na 40, te ni sawasawa na 400, jumla tunapata 440. Kafu ambayo inakuwa ni mutaka, kafu ni 20, ukiongeza na ile 40 zinakuwa 60, kwa hiyo inakuwa ni 460. Alafu b ni namba 2, kwa hiyo 460 jumlisha 2 inakuwa ni 462. Alafu ru al mutakabbir, re ni 200. Sasa 200 jumlisha 462, hapa jibu tunakwenda kupata 662. Hii 662 ndiyo uzito wa jina Almutakabbir. Almutakabbir, Allahu akbar. Kwa hiyo naomba hii iwe ni mafunzo kwa kila mmoja ambaye anajifunza, lakini pia elimu hii ya kuangalia hizi namba na uzito wake, elimu hii inapatikana katika abjadi. Hata kama una juzuu amma, fungua katika kile kitabu chako cha juzuu kidogo kabisa, kile juzuu anayosomea watoto. Ukianza kusoma kuanzia alifu mpaka zile alif fatha a mpaka b fatha ba mpaka nini mpaka nini mpaka nini, utakwenda kidogo kidogo mpaka utafikia hatua Utakutana na sehemu ambako si anakum ainakum, utakwenda mbele utakutana na a i u ba b, mpaka utafika sehemu utakutana na sehemu pameandikwa al abjadi. Abjadi, ushakutana na abjadi hizi al abjadi, ndio utajifunza kwamba alifu ni sawa na namba 1, b ni sawa na namba 2, t ni sawa na namba 400, th ni sawa na namba 500, jim ni sawa na 3, he ni sawa na namba 8, khe ni sawa na namba 600, dali ni sawa na namba 4, dhali ni sawa na ngapi, re, mpaka unafika ye, mpaka unafika yes, unamaliza ye. Kwa hiyo hatuwezi kuzitaja zote kwa sababu sio somo lake, lakini insha Allah tutakuja kuielekeza vizuri katika somo lake tutakapofika kufundisha abjadi, ili mradi mtu aweze kupata kujua uzito wa kila kitu, uzito wa jina lake, uzito wa kila kitu. Insha Allah tutakuja kusomesha somo rasmi kwa ajili ya abjadi. Sasa jina hili kwa maelezo ni kwamba pia limetajwa katika aya hiyo ambayo tumekwisha isoma, lakini ni jina miongoni mwa majina makubwa Almutakabbir. Lakini pia maana ya jina hili Almutakabbir, Almutakabbir ni mwenye kutakabbar, yani mwenye kujiona, mwenye kujiona, kujifahari, kujifakhiri. Kwa hiyo leo asitokee mtu akajitakabbar akajiona yeye ni mkubwa, basi atambue kwamba yupo Almutakabbir ambaye ndiye Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo asitokee mtu akajifanya yeye ni juu, anajisikia, anajiona kwamba yeye ndiyo mtu fulani, mimi ndio mimi bwana, utaniambia nini bwana? Yaani mtu akajiona, akajitakabar, akajinyanyua kujitakabar, basi asitokee mtu akayafanya hayo. Usijitakabar wakati wewe ni binadamu, wewe ni mwenye kufa tu, muda wowote ukifika wakati wako, basi Mwenyezi Mungu atakuchukua. Sasa usijitakabar kwa sababu wewe ni mtu wa kufa siku yoyote, wakati wowote, saa yoyote. Huyo ndiyo Almutakabbir. Sasa basi, yoyote atakayeweza kulitumia jina hili Almutakabbir ataona manufaa makubwa, kwa sababu Mutakabbir ni jina la kujikuuza. Mwenyezi Mungu amejikuuza. Kwa hiyo jina hili lina uwezo wa kufanya kazi kubwa kubwa, kazi nzito nzito, kazi ngumu ngumu. Almutakabbir linaweza kufanya hizi kazi. Sasa wakati tukiwa tunaendelea na darasa letu, naomba nikukumbushe kidogo kabla ya kumalizia darasa letu au kabla ya kuendelea kueleza kazi za Almutakabbir. Naomba insha Allah kwa wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, kwa sababu hii ni chaneli lakini pia ni darasa. Hili ni darasa, lifanye kuwa ni darasa kwako. Tunafundisha elimu ya tiba, tiba kwa kutumia dua pamoja na tiba kwa kutumia dawa. Hivi tumeanza na elimu ya dawa kiasi fulani, tukastop, tukarudi katika dua, na kisha tutakwenda kwenda katika dua, tutafikia hatua tutasimama tena, tutarudi katika kufundisha madawa, alafu kisha tena tutarudi katika kufundisha mambo mbalimbali yanayowaletea watu matatizo, mfano kama majini. Majini wamegawanyika katika aina 6660. Kuna aina ya koo za kijini kama Swariu, kuna Muria, kuna Ummu Muldami, kuna Jinnu Lashiqu, kuna Amirul Baiti, kuna Jinnu Tariqi, kuna Banu Hubair ambao ni majini wenye kutia watu uchizi. Yani kila aina ya majini wapo katika koo 6660. Hizi zote ni koo za kijini. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo tunataka tuyafundishe katika darasa letu hili, ili watu wasipate tabu ya kwenda kwa waganga, kwenda kuchanjwa machale ya hapa na pale, watu wasipate tabu ya kwenda kwa washirikina, watu wasipate tabu ya kutaabika, bali wao wajitibie wenyewe. Sasa hivi Tanzania, hata nje ya Tanzania, kila sehemu kunauzwa madawa ya Kiarabu, madawa ya miti shamba. Kwa hiyo popote pale utakapoingia, utakapoishi, utakutana na maduka ya madawa. Kwa hiyo wewe ukisoma elimu hizi Hutapata tabu, kwa sababu unafanya kwenda kununua dawa, na usimtegemee sana muuza dawa yeye ndo akuelekeze dawa za matatizo yako, kwa sababu wale wauza madawa huwa wao kazi yao ni kuuza tu, wao sio madokta, wao hawatibu, wao kuuzia tu, alafu wewe unachukua zile dawa unakwenda kuchanganya kwa elimu yako na utaalamu wako, unakwenda kujitibia katika mwili wako. Sasa biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo tunakwenda kukufundisha ilmu katika siku ya leo tunakufundisha Almutakabbir, lakini naomba pia utambue ya kwamba masiku ya mbele, masiku ya usoni tutazidi kufundisha ilmu mbalimbali za majini na ilmu mbalimbali kama hizo. Kwa tunakuomba wewe ambaye bado haujajiunga na darasa letu, maana yake ubonyeze tu alama ya subscribe hapo, tunasema umejiunga kuwa ni mwanafunzi wa darasa letu, mwanafunzi ambaye wewe haulipii gharama yoyote. Yani sisi hapa hatumtozi mtu gharama yoyote. Gharama yako wewe ni kwenda kuingia tu na kuweza kuangalia darasa zetu na kuweza kusoma insha Allah. Tunahitaji malipo kutoka kwa Allah zaidi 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 zaidi. Inshallah, nafikiri hapo mtakuwa mmenielewa kwa wale ambao mko active kunisikiliza. Sasa tukirudi katika utendaji wa jina hili la Almutakabbir. Almutakabbir, utendaji wake ni kwamba atakayesoma jina hili mara idadi yake huku akitanguliza herufi ya kuita. Yani hii herufi ya kuita ni herufi gani? Yani maana yake ukasema ya, badala ya kusema almutakabbir wewe utasema ya mutakabbir, ya mutakabbir, ya mutakabbir, ya mutakabbir, ya mutakabbir. Kwa hiyo utasema ya mutakabbir. Tumia hii herufi ya kuita ya mutakabbir, soma mara idadi yake. Mara idadi yake ipi? Idadi yake ni mara 6,000, no, mara 662. Kwa hiyo ukisoma kwa kuita biidhnillahi lkarim, basi ukiwa unayemkusudia kumfanyia katika hali ya kumsomea ni mwanamke au unamkusudia mwanamume, basi kwa kumfanyia dua hii ya mutakabbir mara 662, huyu mtu hatoweza kuzini na mwanamke yoyote. Ikiwa ni mwanamume hataweza kuthubutu kuzini na mwanamke yoyote. Yani taja jina hili kwa imani, ukiwa unamwamini Allah na ukiwa una imani na unaamini kwamba hapa namfunga kwa kutumia jina la Almutakabbir asiweze kufanya jambo lolote, na walillahi alhamdu biidhnillahi alkarim, utakuwa umempiga loki na hataweza kuweza kufanya jambo lolote la zinaa la kuweza kumzini mke yoyote. Lakini pia kadhalika kama ilivyo kwa mwanamme kuweza kutokuzini kwa mwanamke yoyote, basi hata leo ukimfanyia mwanamke kwa ajili ya yule ambaye anaziniwa na anapenda kufanya zinaa, uchafu wa zinaa, mume akamfanyia mkewe, basi atambue na kufahamu ya kwamba biidhnillahi lkarim hataweza kuziniwa mke wake. Asafiri atakaposafiri, aende atakapokwenda, basi atambue ya kwamba mke wake atakuwa salama na hataweza kupata balaa lolote la machafu ya kuweza kufanya zinaa. Machafu yote hawezi tena kuyafanya, ambayo anayafanya hataweza kuyafanya. Lakini pia usomapo, wakati unasoma ili jina utaanza na herufi ndogo. Mfano jina hili kwa sababu liko 662, sorry, 662, basi utaanzia kwenye herufi ndogo kuja kwenye herufi kubwa. Mfano utaanza, kwa sababu hii ni 662, utaanza kusoma namba 2. Namba 2 maana yake unasoma mara mbili, utasema ya mutakabbir, ya mutakabbir, bas. Alafu kisha unamswalia Mtume katika swalatul Ibrahimia. Utamswalia Mtume katika swalatul Ibrahimia kwanza. Ukishamaliza hapo utaweka nia, alafu utamswalia Mtume kwa swalatul Ibrahimia. Swalatul Ibrahimia ya Mtume hii ni swala gani? Ni sala hii ifuatayo, utasema Allahumma salli ala Muhammad Kama sallaita ala Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sore, nairudia tena, inasema salatul Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad au Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Hii ndiyo salatul Ibrahimia. Kwa hiyo utaifanya swala hii mara 11. Narudia tena kwa sababu mwanzo ni kama nimerudia mara mbili mara tatu, nafikiri sije nikawa nimekuchanganya. Ni kwamba utasema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Utaifanya dua hii baada ya dua hii kisha utasoma salatul Ibrahimia ambayo ndio hii kama nilivyokusomea. Nafikiri bila shaka utakuwa umeielewa. Kwa salatul Ibrahimia ukiisoma biidhnillahi alkarim, Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali, na wallahi wa billahi itakuwa ni kheri kwako na itakuwa ni baraka kwako na itakuwa imetiki na itakuwa vizuri sana na sana na sana. Kwa hiyo hapo sasa katika upande wa Almutakabbir tumekwishamaliza. Almutakabbir tumekwishamaliza. Ila tu kwa maelekezo mengine ya ziada ni kwamba itapendeza sana kama utakuwa unamsomea hii dua ukiwa ndani ya nguo yake. Utachukua nguo yake au uzi wa nguo yake, kisha wakati unasoma hizi dua utakuwa unapuliza kila utakapokuwa unasoma. Kama umefika 100, kama hii 662, umeanza mbili, umemswalia Mtume, unapuliza ile nguo yake. Umekuja katika hii 662, unakuja hii 60, unakuja baada ya mbili unakuja 60. Ukisoma ile 60 unapuliza tena ile nguo yake. Alafu unakuja katika hizi 600 unaanza 100 100, unapiga 100 ya kwanza unapuliza ile nguo yake, alafu unamswalia Mtume. 100 ya pili unapuliza nguo yake, alafu unamswalia Mtume, mpaka unafika zile 100 100 6. Kwa hiyo inakuwa ni sawa na 600, na hapa jumla inakuwa ni 662. Ukishasoma mara 662 biidhnillahi alkarim, hapo unakuwa umekamilisha kile kinguo ambacho unachokuwa umekipata au kile kitambaa ambacho tayari umekwisha kisomea ile dua. Utakikunja kunja vizuri na utakihifadhi katika drawer yako au sehemu ambayo unajua kabisa hakitaweza kupotea. Biidhnillahi alkarim, yule mtu hataweza kuguswa na mtu yoyote isipokuwa ni wewe peke yako. Kama unataka kumdhibiti mmeo, basi mdhibiti kwa staili kama hii, kwa sababu moja ya kumdhibiti ni kupata thawabu, kwa sababu umemutenganisha na mambo ya kishenzi, mambo ya kiasherati. Lakini pia kama wewe ni mkeo unajua ana tabia hizo, mfanyie hayo yote, utakuwa umemwapusha na upuuzi na ujinga pamoja na uasherati, na pia pengine ikawa ni sababu ya yeye kuipata pepo ya Allah kwa sababu ya kufanya kheri ambazo utakazokuwa umemwanzishia. Kwa hiyo naomba tuyazingatie hayo na tuweze kuyafanyia kazi ili mradi yaweze kutusaidia biidhnillahi alkarim. Inshallah, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili pia, ikiwa mwenzi wako ana mchepuko, basi tumia jina hili ili kumwepusha na mchepuko wake, nikiwa na maana kwamba kuna mtu mwingine anaweza akawa anafanya zinaa, kwa sababu kufanya zinaa maana yake ndio kuwa na mchepuko hivyo. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akawa ana mke wake, mwanamume ana mkewe, lakini sehemu kwingine ana mwanamke mwingine, pengine kampangishia nyumba Anamhudumia kwa kila kitu, lakini sio mke wake, ni mchepuko wake au mzinifu mwenzake, hajamuoa. Sasa hii hali utakuwa umemzuia na umemloki mumeo, hatakwenda tena kwa huyo mwanamke, atamuacha kama alivyo na yeye atabaki na wewe. Na mchepuko sio lazima tu mume wako akazini naye, hata kile kitendo tu cha kuendelea kumfanyia huduma na kuendelea kumuweka na kuendelea kumpa mambo ya hapa na pale, basi hilo pia si jambo zuri, unatakiwa ulikemee na kulizuia. Mumeo anatakiwa ahudumie familia yako wewe pamoja na wewe kama mkewe, sio awe na familia nyingine ambayo sio mke wake bali ni mchepuko wake. Ni afadhali akahudumia familia ya nyumbani kwao, akahudumia mama yake, baba yake, ndugu zake au ndugu zako wewe, kuliko kwenda kuhudumia familia ya mwanamke ambaye anamuona kwamba ndio mwanamke wake wa pembeni. Hii si jambo zuri katika Uislamu wala katika dini insha Allah. Kwa hiyo tumia fursa hiyo ya jina hilo katika kuweza kumdhibiti, ili mradi asiendelee kubaki na mazingira ya kuwa na mchepuko, si mazingira mazuri katika mustakbali uliokuwa safi. Hilo ni jambo lingine tena. Lakini kadhalika kama huyo huyo mumeo, aidha kama huyo mwanamume sasa ana mke ambaye pengine mwanamke anakuwa na michepuko vile vile, inawezekana mume unapenda kusafiri, shughuli zako ni safari safari, pengine unasafiri na magari ya hapa na pale, una dereva labda. Basi mara kadhaa sana watu hawa wa kusafiri safiri huwa wanasababisha maafa makubwa sana kwa wake zao, kwa sababu baadhi ya wanawake hawezi kuvumilia muda mrefu. Sasa inachotakiwa, hata baadhi ya wanawake pia hawezi kuvumilia mume wake anaposafiri. Kwa hiyo inamlazimu mwanamke huyu, kama ilivyokuwa mume wakati mwingine hawezi kuvumilia, anaweza akawa na michepuko huko nje, lakini pia vile vile wapo wanawake ambao hawawezi kuvumilia, japokuwa wanawake ni watu ambao wana uvumilivu mkubwa, lakini baadhi yao pia hawawezi kuvumilia. Sasa kwa hali kama hii inakulazimu na inalazimika wewe mwanamke pia kumfanyia hivyo mumeo, ili mradi asiwe na michepuko, lakini pia mwanamume kumfanyia hivyo mke wake ili amuepushe na zahma, balaa la kuweza kuingia katika masuala ya kuchukua michepuko. Hili ni jambo baya ambalo halipendezi. Kwa utafanya nini? Utakachokifanya ni kwamba utatumia hii 6662, utafanya kama tulivyoelekeza hapo mwanzo kwamba utasoma ya mutakabbir ya mutakabbir mara mbili, kisha utamswalia Mtume mara 11 kwa salatul Ibrahimia, alafu utakuja ya mutakabbir mara 60, kisha utakuja kumswalia Mtume kwa salatul Ibrahimia mara 11 tena, na vile vile utakuja tena mara 100 ili kukamilisha 600. 100 ya kwanza utamswalia Mtume salatul Ibrahimia mara 11, 100 ya pili hivyo hivyo, na 100 ya tatu mpaka unafikisha 600, inakuwa sawa sawa na 662. Baada ya hapo tulia, mwachie Mwenyezi Mungu, mshtakie Allah, mwambie ya Rabbi, nimekukabidhi mja wako huyu na nimetumia jina lako ambalo lenye munasaba na kazi hiyo, na biidhnillahi alkarim, naomba umtie loki huyu asipate kuleta jambo baya kama hilo na asifanye balaa kama hilo. Biidhnillahi alkarim, wallahi utakuwa umepiga loki moja kiboko na utakuwa umefanya jambo zito sana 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 kupita maelezo. Insha Allah, naomba pia hiyo tuweze kuifanyia kazi iende ikatufae katika maisha yetu insha Allah. Jambo lingine tena pia, ukitumia jina hili ipasavyo kwa maelekezo yake, basi humuondoa mtu katika tamaa za mambo mabaya. Mfano, ikiwa pengine mume wako anawaza mambo mabaya mabaya, anawaza kwenda kunywa pombe, anawaza kwenda kujirusha viwanja, anawaza kwenda kufanya mambo tu mabaya mabaya machafu machafu, kinachotakiwa wewe fanya jitihada za kutumia dua hii tena kwa kuisoma ya Mutakabbir mara 662, lakini wakati unaisoma kama kawaida tulivyoeleza, utaanzia 2, utakuja 60, kisha utakuja 600 kwa kutumia 100 100 100 100 mpaka unatimiza 600. Lakini wakati unazisoma hizi 600 uhakikishe zote katika zote utakazokuwa unaanza, maana yake idadi ndogo kuja idadi kubwa, Utakuwa kila ukimaliza idadi ya kwanza unamsalia Mtume mara 11, lakini kwa Salatul Ibrahimia kama jinsi ambavyo tulivyoelekeza. Na kama wewe haujaelewa, basi rudi maelezo yetu ya mwanzo, maana wapo watu huwa wakifungua hizi klipu wanapeleka mbele, wanataka wasikie mambo ya mbele yamezungumzwa kitu gani. Kwa hiyo wewe utakuwa huelewi nini maana ya Salatul Ibrahimia tunayoieleza. Kwa kinachotakiwa ni kwamba rudi mwanzo kabisa wa maelezo yetu, alafu fungua klipu au fungua klipu yetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hapo utapata maelekezo yaliyokuwa kamili, na itapendeza sana kama utakuwa na daftari ama notebook, unakuwa unazinoti zile vitu ambavyo unavyovipata, ili mradi uweze kuvitumia ipasavyo. Wallahi mambo yatakwenda safi na salama. Huyo ni mwanamume, lakini pia inawezekana mwanamke naye vile vile, aidha mwanamume naye vile vile anataka kumfanyia mkewe jambo hili ili mradi kumtoa katika tamaa mbaya mbaya. Wapo wanawake wana tamaa mbovu, tamaa za kutamani waume za watu. Wapo wanawake wanatamani tamaa za maisha ya juu wakati uwezo hawana. Mtu anatamani awe na maisha fulani, basi unakuta mwanamke huyu anakuwa hashikiki, anataka aishi na wanaume wenye pesa, anatafuta wanaume wenye pesa na wakati mwingine kumsaliti mpaka mume wake. Basi hii hali unaweza kuikomesha kwa kutumia jina hili la Mutakabbir. Ikomeshe hali hii kwa kutumia jina la Mutakabbir biidhnillahi alkarim. Wallahi ukiifanya hivyo kwa maelekezo tulivyoelekeza, utaanza 2, utakuja 60, utakuja 100, 100, 100 mpaka unafika 600. Soma dua hii, basi naamini kabisa ipo siku utanitafuta na utaniambia, Al-Akh Ustadh Muhammad Kundia At-Turiyu Uncle K, nashukuru na nimefurahi kwa dua hii ambayo nimeisoma, imenionyesha majibu mazuri na imenipa matumaini mazuri, na ninaamini nitaenjoy na nitaishi kwa amani na salama katika maisha yangu. Kwa hiyo dua zipo, isipokuwa tu watu wanazipuuza kwa sababu ya dimbwi la waganga kukithiri na uongo umekuwa mwingi sana. Yaani mtu yuko tayari aende akaongopewe, achanjwe machale, afanyiwe haya na yale, alafu akaacha kumwamini Mungu akaenda kutibiwa na waganga. Huyo mganga anayekwenda kukushughulikia wewe hawezi kukufanyia jambo mpaka na yeye mwenyewe ahitaji nguvu kutoka kwa Mungu. Dawa anazokupa yeye zinahitaji nguvu ya Mungu. Kila anachokufanyia kunahitajika nguvu ya Mungu. Sasa huyo Mungu wewe unamwacha ambaye anakwenda kumtia mganga nguvu ya kukutibia wewe, alafu wewe unakwenda kwa huyo mganga unamwacha aliyemwezesha mganga kukushughulikia au anayemwezesha mganga kukushughulikia wewe, wewe unamwacha, alafu unakwenda kwa yule namba 2 ambaye ni mdogo kabisa tofauti na yule namba 1 ambaye ndiye aliyekuumba wewe na akamuumba na mganga na akaumba na dunia nzima na kila kitu, wa khalaqa kulla shay'in, akaumba kila kitu katika dunia. Kwa insha Allah, hebu fanya jitihada hizo, fanya hayo biidhnillahi alkarim, utaweza kuwa ni mwenye kuyaimarisha mambo yako na utaweza kuwa ni mwenye kuweka mambo yako sawa, safi kabisa na salama. Hilo ni moja kati ya majambo ambayo nimeona nikuelekeze. Lakini pia hebu tuende tukafahamu kitu kimoja. Mtume Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani akimuelezea mtume, maana kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiniuliza maswali katika WhatsApp, wananitumia message, ustadhi, hivi kweli kabisa nikisoma dua hii nitafanikiwa? Ustadhi, hivi kweli kabisa nikifanya hivi, maana nina matatizo yamenianza muda mrefu, sijui hata solution yake, nimekwisha kwenda kwa mashehe mbalimbali, wamenisomea sana, nimesomewa sana visomo vya ruqya, nimesomewa sana hivi na vile. Kwa baadhi ya watu kama vile wamekata tamaa kwa kuona kwamba wamesomewa sana dua, wamesomewa sana Qur'ani, wamesomewa sana vitu mbalimbali. Mimi naweza nikakwambia usikate tamaa. Kwanza, huyo uliomfuata anaenda kukusomea, unajua kwamba suhudi yake mbele ya Mungu ikoje? Unajua utukufu wake mbele ya Mwenyezi Mungu ukoje? Je, pengine anakusomea dua lakini jana akatoka kufanya zinaa, au wakati anakusomea dua mwingine, wapo watu, mtu anaweza kaa anasoma dua lakini hata udhu tu ameshindwa kuchukua, ule udhu wa kujitakasa na uchafu aliokuwa naye ili akusomee dua, mwingine hajachukua lakini anakusomea dua. Wapo watu hudiriki kusoma dua mpaka wapo kwenye janaba, yani mtu hamuogopi Mungu, unakuja wewe ile hofu ya Mungu tayari imekwisha mtoka, imemuondoka, yuko ndani ya janaba, Lakini anakwenda anakusomea dua. Wewe inategemea, kwa sababu tu Mungu kamjaalia uwezo wa kujua kusoma Qur'ani, basi anaweza akafanya upuuzi wowote anaotaka yeye, ili tu wewe ukisikia anasoma Qur'ani utasema he, dua ndiyo hii. Kumbe anayesoma dua mwenyewe ni mtihani. Subhanallah, ni zahma tupu. Sasa unachotakiwa kufanyiwa dua, usikurupuke kwa kila mtu tu unayemsikia huyu anasoma dua na wewe ukaenda ukahitaji kusomewa dua. La, unachotakiwa ufanye kitu kimoja. Utakapomuona mtu anasoma dua, mfatilie, chunguza, fanya uchunguzi, mchunguze vizuri kwa kina. Mtume anasema unapotaka kulifanya jambo lifanye moja kwa moja, amalan an yutqina, lifanye moja kwa moja, usilifanye nusu nusu. Ukilifanya nusu nusu utafeli, utachemka. Lifanye moja kwa moja, na kulifanya moja kwa moja, moja wapo ni kulichunguza na kumchunguza huyu mtu ni nani, anafanyaje hizi kazi, ameanza lini, mipango yake ikoje, katika dua zake zikoje. Mchunguze kwanza, alafu kisha mchunguza ukamjua vizuri na ukamtambua, na hapo ndipo unaweza ukajua kwamba ni namna gani unaweza kushiriki katika dua zake, ni namna gani unaweza kushiriki katika utaratibu wa anachokifanya. Sasa mwisho wa siku watu wengi wanakuwa hawayafanyi hayo, na wao wanazingatia tu, wakiona mtu katajataja maushirikina, mtu kaeleza eleza si uchawi si kitu gani, basi wanamuona huyu ndio gwiji, huyu ndio mtaalam, huyu ndio mwenye uwezo mkubwa, basi watu huenda kukimbilia tu pale. Mwisho wa siku wanakuta hakuna kinachoweza kufanyika. Kwa hiyo tusifuate maelezo sana ya vitisho vya watu, tusifuate vitu ambavyo watu wanavitumia kama vile kutafuta namna ya kuweza kutu brainwash. Hapana, naomba tuwe makini sana na akili zetu tuzitulize sana na kuweza kujua ni nani mcha Mungu ambaye anaweza kukufanyia utaratibu wa dua zako na zikawa ni makubuli. Kwa hiyo hilo tulizingatie, lakini pia tambua ya kwamba endapo umehangaika huku na kule, umetaabika kwenda kutafuta watu wataalamu wakusaidie na imeshindikana, basi tambua ya kwamba mtaalamu ni wewe mwenyewe. Soma darsa tunazokufundisha, alafu elewa kwamba Mungu alikuwa akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ad'uni astajib lakum, ewe Mtume waambie watu wangu, ad'uni, niombeni, astajib lakum, nitakujibuni. Mungu anataka sisi tumuombe ili yeye atupatie majibu, lakini kadhalika pia Mungu hakuacha kumsisitiza mtume na kumwelekeza na kumwambia ya kwamba wa idha sa'alaka ibadi, waja wangu katika dunia hii watakapokuuliza anni, kuhusu mimi Mungu wao, basi waambie fa inni qaribu, hakika mimi nipo karibu. Lakini kadhalika sio karibu tu peke yake kwa ukaribu, bali ujibu da'awata da'i idha da'ani, ninajibu dua za wenye kuniomba pindi ambapo wanapokuwa wananiomba. Inawezekana wewe unamuomba sana Mungu, lakini Mungu akawa hakujibu dua, ukashangaa kwa nini Mwenyezi Mungu namuomba hanijibu, wakati Mungu kashamwambia mtume kwamba yeye yuko karibu na waja wake na ukiomba anakujibu, mbona mi hanijibu? Sio kweli, Mungu anajibu. Inawezekana umekosea katika maombi yako, inawezekana umetumia vitu ambavyo haviendani na kile unachokiomba. Yaani sawasawa na wewe unakwenda Ikulu, umeitwa na rais, muende kuonana na rais, una ahadi ya kwenda kuonana na rais, alafu wakati wa kwenda Ikulu mkaka umepiga pensi, alafu umepiga kiatu, umepiga raba moja kali, alafu imekwenda mbele, umejaza matambara, raba imenyanyuka mbele, utafikiri mashine ya kubangulia ufuta, alafu chini umepiga mlegezo, alafu umechomeka singlet yako kwa ndani, umepiga mlegezo, makalio yanaonekana kidogo kiasi fulani, alafu juu umepiga vitisheti vyako vya ajabu ajabu, alafu katika mikono umevaa mibangili bangili, umepiga mapete ya ajabu ajabu, alafu umevaa macheni kama matatu, alafu umetoboa pua, umevaa na mahereni hereni, alafu umejichora matatu, alafu unakwenda kuonana na rais Ikulu. Hata walinzi pia wa rais watakuona wa ajabu na watakwambia bwana, nenda kwanza kavae mavazi ya kuja kuonana na rais. Huu sio utaratibu. Hivyo ndivyo ilivyo. Kama kweli unahitaji kuonana na rais, basi uende na mavazi yanayostahiki. Aidha Mdada anakwenda pale kavaa kimini, kiatu kirefu, hata kutembea anashindwa vizuri, alafu hovyo hovyo maziwa yake yako nje, anakwenda kuonana na rais. Ni too much, haitakiwi. Wala rais hawezi kukupokea, kwanza hawezi kukubali kuzungumza na wewe upo katika mazingira kama hayo. Na vile vile sio hivyo tu peke yake, hao walinzi wenyewe pia hawawezi kukuruhusu uende kuonana na rais. Kwa hiyo kama kweli unahitaji kuonana na rais na una appointment maalum ya kuonana na rais, basi vaa mavazi ambayo hata ukikutana na rais anaona umekaa, umetulia, una heshima zako. Na vile vile kama una appointment na Mungu katika jina lake la Al-Mutakabbir, kwamba mimi nataka Mungu anifanyie hichi kitu, basi fanya kile ambacho unajua hichi ndicho kinachoendana na Mungu. Yaani wakati unafanya dua yako, kwanza kabisa unachukua udhu, manake hicho ni kitu ambacho kinaendana na Mungu, umejisafisha tayari, umejitwaharisha. Lakini pili, vaa nguo safi ambazo hazina najisi. Sio nguo yako umepita juzi, kuna mtu kakumwagia pombe bahati mbaya, ndio hiyo hiyo unakaa nayo unataka kumwomba nayo Mungu. Hiyo nguo ina najisi. Unachotakiwa ukae na nguo safi, kwa sababu unayekwenda kumuomba ni Mungu, ndio aliyekuumba na kaumba kila kitu katika dunia. Alafu kingine, baada ya kuwa safi, chukua tasbihi yako, anza kufanya dua yako, jitakase mbele ya Mungu. Wallahi Mwenyezi Mungu atakupa kile ambacho unachokitarajia na kile ambacho unachokitaka. Lakini kinyume cha hapo, utaendelea kupiga kelele kwamba dua zangu hazijibiwi, dua zangu hazijibiwi. Kumbe dua Mungu anaweza kuzijibu, lakini kwanza uwe umejitakasa mbele yake. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, unaweza ukajitakasa vizuri na ukawa msafi kwa kila kitu, msafi wa mwili, msafi wa nguo, msafi wa kauli, msafi wa matendo, msafi wa kila kitu, msafi wa ibada. Unaweza ukayafanya yote hayo na ukatimiza yote hayo, lakini ukashindwa kuelewa maelekezo ya kile unachokifanya. Unaweza ukaenda kusoma dua ya kuua mtu, alafu wewe unasoma dua hiyo unaikusudia Mwenyezi Mungu akutengenezee mipango yako. Haiwezekani. Unapotaka dua ya kutengeneza mipango yako, soma dua ile ile ya kwenda kutengeneza mipango yako. Kwa hiyo hapo sasa ndipo tunakuja katika swala la kielimu. Swala la kielimu ndio kama hapa katika chaneli yetu. Unaingia katika channel kama hii, unakwenda kutazama, je, dua hii ni dua, nikitaka kufanya dua ya kitu fulani nifanye dua gani? Unasikiliza katika chaneli yetu. Inawezekana wewe unaisikiliza maudhui hii ambayo ninaizungumza sasa, pengine wewe haya yote tuliyoyataja, pengine wewe hakuna katika haya tuliyoyataja unachokitaka, lakini labda wewe unataka labda dua uweze kuolewa, pengine wewe ni mwanamume, mwanamke, aidha wewe ni mwanamume unataka dua upate mke wa kumuoa. Basi kuna zipo dua zake pia ambazo sio hii, bali zipo zingine. Unatakiwa uingie katika chaneli yetu huko nyuma katika video mbalimbali ambazo tumezirusha, utazame ni ipi dua ya mimi kupata nusra ya ndoa. Aidha pengine wewe unahitaji dua ya kumwadhibu mwizi, lakini umekutana na jina Almutakabbir, wewe umeibiwa. Unachotakiwa sio kudili na hii Almutakabbir. Ingia katika dua zetu ambazo tumezifundisha huko nyuma, utapata kuna dua zinasema dua ya kumwadhibu mwizi, aidha dua ya kuweza kufanya kitu fulani, au dua ya kupata huruma mbele ya Mungu kukufungulia maisha yako. Basi utaangalia katika chaneli yetu na utaweza kuzipata dua hizi, na biidhnillahi alkarim mambo yatapata kwenda safi na salama insha Allah. Kwa hiyo sasa, hebu leo tuende tukajifunze dua hii ya Almutakabbir kama jinsi nilivyokuelekeza. Fuatisha hayo niliyokuelekeza, na naamini insha Allah Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali na mambo yatakuwa safi na salama. Lakini jambo la mwisho kabisa, jambo la mwisho katika vitu vya kuzingatia vya kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu, vitu vya kuzingatia ni kufuatisha kile ambacho kinachotakiwa kukifanya. Yani maana yake haya tuliyoyaeleza, dua hii utaisoma vipi, utaanzaje, utamswalia Mtume mara ngapi, utafanyaje? Hakikisha usiruke, ni bora uongeze kuliko kufupisha. Wallahi, ukiyafatisha vizuri yale ambayo tumeyaelekeza, basi jambo lako litapata kwenda safi na salama. Mwisho kabisa sasa, wakati tumekwisha hayo, sasa ni maelezo ya mwisho kwa yule ambaye pengine anahitaji connection, mawasiliano, kutaka kujua, afahamu kwamba kwanza sisi mbali na dua hii ya kuwafundisha watu, sisi ni madaktari ambao tunafanya tiba mbalimbali za dua pamoja na dawa.
Kwa wale wote ambao watakaokuwa na maradhi yoyote yale yanawasumbua, basi tuko radhi kuweza kuwatumikia katika hayo ambayo yanayowasumbua. Ni kutueleza tu kwamba mimi na tatizo hili na hili, unaweza ukaelekezwa ufanye kitu gani au ukafanyiwa kitu gani insha Allah. Mwisho kabisa tunaomba tutangaze namba zetu za simu, lakini pia ombi letu bado liko pale pale, tumekwisha lifikisha sana ili ombi kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa na uwezo wa kutupatia vifaa vya kurikodia kwa ajili ya kuendeleza darasa letu, kwanza atapata thawabu, pili atakuwa amepata ofa ya kuweza kuombewa dua na upande wetu sisi. Tutamuomba tutajie jina lake pamoja na la baba yake, na tutaliandika jina lake hapa, na kisha tutatia nia ya kufunga swaumu ya siku moja nzima kwa ajili yake, kwa lengo lake. Na jambo la pili, baada ya kufunga swaumu tutafanya dua kwa sababu yake yeye muhusika, na inshallah tutamfanyia dua kulingana na nia atakazoziweka kwa kile anachokikusudia inshallah. Naamini Mwenyezi Mungu atamfanyia sahali na atamfanyia wepesi inshallah. Namba zetu za simu ni 0713 52 19 44. Hizo ni namba zetu za simu ambazo unaweza ukapiga, lakini pia namba hizi hizi kwa mtu ambaye yuko nje, katika nchi za nje, anaweza akatumia kwa kuanza +255, kisha ataandika 713 5244, yani 44. Lakini pia namba hizi zinapatikana kwa njia za WhatsApp, lakini pia namba hizi hizi zinapatikana kwa njia ya kawaida isiyokuwa ya WhatsApp. Kwa hiyo inshallah, kwa yoyote anaweza akatupata WhatsApp au kutupata kawaida, yote na yote hayana shaka, ili mradi uwe umetupata kwa ajili ya kuweza kukufanyia chochote kile ambacho unatamani kuweza kukijua. Inshallah, kufikia hapo ni kusisitize tu zaidi na zaidi, usiache kusubscribe na vile vile usiache kushare video hii, ili mradi mwenzako pia naye akaiona ukapata thawabu baada ya kuona kwake, na vile vile usiache kuyafanyia kazi haya mafunzo ambayo tunakufundisha, na vile vile usiache kuandaa notebook kwa ajili ya kuyanoti haya ambayo tunakuelekeza, ili mradi uendelee kupata kuyatumia kila mara inshallah. Nifikie hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.